Yes, naam, karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa JPTV. Langu jina naitwa Juma Musa Ngweo, ukipenda niite JMG to Star, itakuwa imekaa poa zaidi. So leo moja kwa moja ndani ya nyumba tuko na Dully Designer, msanii ambaye ni wa comedian, lakini mbali na comedian anafanya shughuli zake binafsi, lakini leo yuko hapa kwa ajili ya kutupa historia fupi tu ya maisha yake. Tutakwenda kujua Dully Designer ni nani kabla hajaamua kuwa msanii wa kuchekesha au comedian. Ni wazo gani ambalo lilokuja mpaka akaamua afanye hivyo, lakini mwisho wa siku pia shughuli gani nyingine ambazo anazozifanya mbali na kipaji chake cha uigizaji. Moja kwa moja tuko naye hapa, tutakwenda kufahamu, tutakwenda kujua majina yake halisi anaitwa nani, lakini kama unavyomuona mbele yako niko naye, so tunakwenda kufanya mazungumzo naye. Awali ya yote, kwanza kama Dully Designer umependeza, mimi nimekielewa kipochi chako. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Abduli Shabani Mbegu Mazola.
Mi nimekufuatilia nimeona kama Dully Designer. Hili Dully Designer limekujaje kujaje labda?
Dully Designer, Dully ni Abduli, ila designer nilikuwa yani nafanya biashara ya kuuza nguo. Kwa natengeneza nguo za wasanii ambao labda wanaenda kwenye show, wanafanya video na design video location, ndo nikapata jina la designer.
Okay. Mimi nakufuatia kwenye mitandao ya kijamii lakini nimeona kama ni mtu ambaye anafanya comedy.
Mimi binafsi napenda comedy ila naweza kufanya vyote. Vyote naweza, serious naweza na comedy naweza kwa sababu ni vitu ambavyo nishawahi kufanya na nafanya. Kwa hiyo serious pia na tamthilia ambayo ipo poa interesting pale, nimefanya Mjomba Ngariba, ile ni comedy, lakini pia na tamthilia nyingine ipo Donta TV pale, ile ni serious, na pia nimefanya kwa Kuisa serious Pete ya Ajabu na inafanya vizuri tu YouTube. Kwa vyote naweza kufanya.
First one kabisa, nani ambaye uligundua kwamba una kipaji?
Mtu ambaye aligundua mimi na kipaji kiukweli ni jamii ambayo inanizunguka. Jamii ambayo inanizunguka kwa sababu hata siku moja mzazi wangu au baba yangu kwa jinsi ambavyo tunavyoishi hakuwahi kuniambia bwana nenda kaigize. Hakuwahi kuniambia nenda kaigize. Yani binafsi tu mimi mwenyewe nilipokuja kujua kuwa mimi naweza kuigiza na watu kwa sababu nilikuwa sijafanya mazoezi. Sawa eh? Naanza sanaa mimi nilikuwa najishuti tu mwenyewe na simu tu hivyo, akaniambia sasa kwa usitafute makru ukajifunza zaidi au ukasoma ukaenda kule ukasoma ukafika sehemu fulani hivi kwa sababu una kitu. Mimi nikushauri watu nikofanyia kazi, nikawa nafanya mazoezi hivi hivi hapa na pale na pale, nikapata teacher ambaye alosomea akanifundisha akanipa darasa, ndo mpaka hapa nilipofikia.
Okay, ulishawahi kufikiria labda kuna matamasha ambayo tunaona kama Cheka Tu, labda ulishawahi kushiriki?
Sijawahi kupata fursa hiyo, ndio maana nikipata fursa hiyo naweza nikaenda.
Okay. Tunakuja kwenye uhalisia maisha yako ya kawaida. Unajishughulisha na nini?
Mimi najishughulisha na kuuza nguo na pikipiki, bodaboda. Hiyo ndio shughuli ambayo maisha ya kawaida ambayo naishi mimi nyuma ya sanaa, ndio maisha ambayo naishi.
Okay, ukizungumzia kuuza nguo kwa maana umeajiriwa au umejiajiri?
Nimejiajiri, nauza nguo za mtumba, natengeneza nguo za mtumba, natengeneza location. Hivyo ndio vitu ambavyo ninavyotegemea nikiwa nje ya sanaa.
Na bodaboda je?
Bodaboda pia nimeajiriwa. Nimeajiriwa bodaboda ndo nakomaa nalo muda mwingine nipo hivi kwa sababu na watu ambao pia nasimamia biashara yangu, wadogo zangu, huyu yupo dukani, mimi nipo hivi kitokea mission, labda nimempa mtu pikipiki nimrudi ofisini kwenye duka namtengenezea mtu nguo hivyo.
Yes, ndugu mpenzi mtazamaji wa JPTV, bado tuko na Dully Designer. Lakini kikubwa zaidi sana baada ya kusikia story yake fupi tu ya maisha, lakini pia kwenye upande wa sanaa, lakini kuna kitu kikubwa ambacho anacho, moja kwa moja utapata kwenda kujifunza. Ni wedha kijana ambao unatafuta maisha. Unajua kwenye kutafutaji wa maisha, let's say kuna vijana wengi wameweka tamaa mbele. Na nikizungumzia tamaa mbele, na yeye Dully Designer katika kujitafuta kwake ili mradi atoboe au apate jina au aje kuwa superstar mkubwa, kapitia changamoto. Kwa leo hii changamoto aliyopitia tunashare na wewe ili pia upate kwenda kujifunza moja kwa moja. Sasa Dully Designer bwana, kuna changamoto nadhani umeipitia ya kimaisha. Lakini leo hii nataka tushare ili mwisho wa siku mpenzi mtazamaji wa JPTV naye pia apate kujifunza kutoka kwako. Vijana wengi watambue kwamba wanasemaga, kuna kitabu kimoja nilisomaga kwamba tamaa mbele mauti nyuma, Kinginiki Matewa na Burugale, sijui kitu kama hicho, nakumbuka kipindi kwa vitabu vya shule. Okay, wewe kimekukuta nini mpaka leo hii ukaamua kwamba historia yako ushare na sisi? Karibu.
Cha kwanza kabisa historia yangu kiukweli kwanza imeniumiza sana. Lakini pia imenifundisha vitu vingi sana ambavyo hata nikimsimulia kijana mwenzangu anaweza akajifunza kwa kile ambacho kilichonikuta mimi, akaashumu yeye afa akaishi vizuri tu, kwa sababu kama ulivyosema brother, tamaa mbele mauti nyuma. Story yangu ni nzito sana kwa sababu mtu unaamua maamuzi ya kutaka kuingia FREEMASON. Unataka kuingia FREEMASON, yani kindakindaki moyo wako umekubali, kila kitu kimekubali. Unajua kama unavyojua unavyosikia FREEMASON kuna vitu, kuna mikasa mingi. Si umwe mama, si umwe baba, lakini mimi sikujali yote hayo.
Kwa hiyo Amua kabisa kwamba mimi naingia FREEMASON.
Mimi naingia FREEMASON ya.
Baada ya kuwa ni nini ambacho kilichotokea baada ya kufanya maamuzi ili ufanikiwe uende FREEMASON?
Maamuzi kwanza kabisa nilipokuwa kwetu Kibaha. Nilipokuwa kule Kibaha kwetu Zogowali kijijini. Sio kijijini sana ila ni wengi wanapojua Visiga Madafu, unaingia kwanza ndani kidogo kuna viwanda viwanda kule ndo kwetu. Basi mimi kule ndo nilipoanzia sanaa yangu, nilikuwa natoka kule naenda Mlandizi naigiza, natoka kule naenda Mlandizi naigiza. Kuna kameramani fulani hivi alikuja kutushuti, ushaona? Yule kameramani alikuwa anakaa Dar, alikuwa anakaa sehemu moja kuta Mbezi, Mbezi Temboni. Mbezi Salanga Temboni unaingia ndani hivi. Yule kameramani akanielewa sana, mdogo wangu unaweza kufanya kitu, unaweza tukafanya kitu, kwani tusunge group tukafanya kitu. Nikamwambia brother, mimi hakuna shida. Mimi Dar kama nyumbani, ushaona? Na ndugu wengi wapo huko, naweza nikatoka huko nikaja huko tukawa tunafanya kazi muda wote. Basi sawa, wewe jichange uingie mjini. Lakini pia nikapata ushauri kutoka kwa kakaangu, akaniambia unaenda kufanya sanaa Dar. Je, umejipanga vipi? Kwa sababu unajua kule nyota, ukiwa na nyota ndio unafanikiwa. Yaani kama nyota yako hafifu hata ufanyeje huwezi ukafanikiwa. Nikamwambia blaza, mimi naenda, ila je, unanishauri nifanye nini? Akaniambia bwana, sikiliza, mimi nitakupeleka sehemu, nitakupa namba zake uende, huyo ni mtaalamu, yani kwa maana ni mganga wa dawa za asili, uende ili akakutengeneze, kwa maana ukienda kuonekane wewe, yani wewe ndio kila kitu. Kweli mimi sikumpinga blaza, akanielekeza. Kweli mimi nikatoka zangu pale Kibaha, nikaenda sehemu moja kuta Mlandizi, unapandisha unaingia ndani ndani, kwa sababu kuta bondeni inaitwa Ruvu. Tulivyoingia kule Ruvu, nilienda peke yangu, nilipofika kule kweli nikamkuta mzee. Yule mzee anaitwa, jina lake limenitoka. Nilipofika kule nikamuelezea shida yangu, bwana mzee, bwana mimi hivi na mjini kufanya sanaa yako, nimekuja kwako, naomba nitengeneze, nikifika kule nionekane, nikubaliki, kila mtu ambaye ananiona asinipinge, yani niitwe ni kazi kibao, watu kibao nipende. Akanambia kitu hiko ni kitu hizi sana ambacho kinawezekana. Mimi nitakufanyia hivyo, ila katafute jogoo mwekundu. Kweli siku ya pili yake mimi nikaenda na jogoo mwekundu, zikaanza akaniagiza na dawa zingine, nikaenda nikachukua pale Mlandizi stand, nikarudi kule akanitengeneza dawa na kuku kule akatengeneza dawa fresh, akanambia inabidi leo ulale hapa, kuna dawa ya usiku nikufanyie tena, ikiwezekana twende tena ikiwezekana twende makaburini. Kule makaburini ndo nikakufanya nikakupe na kinga kabisa ya wewe ambayo hata ukienda huko mtu utaweza, hata mtu akutesti aweze akafanikiwa. Kweli mimi ikabidi nisikilizie pale. Ilipofika saa 4 akanambia sasa jiandae, hizo nguo ambazo uzovaa inabidi uzivue uvae hii hapa sanda. Akanipa sanda, uvae rubega. Kweli mimi nikachukua ile sanda nikavaa rubega hivi kama Masai. Tukatoka hapo tukaingia polini ndani ndani sana. Yaani na pale kwake ni shamba, lakini pia ni kilomita pale kama kilomita 2 tulitembea na mguu kwenda ndani hivi. Tukakuta makaburi, unajua makaburi ya kijijini kuna miti mikubwa mikubwa, kuna sauti za ndege usiku. Tulipofika kule akanipa jembe, akaniambia sikiliza sasa. Ili hapa kaburi la mtoto inabidi ulifukue mita 1, yani futi 1 kwenda chini, futi 1 Nikalifukua, alizidisha kwa huku upate space ya kulala. Nikamuuliza, kwa ina maana babu mimi nilale hapa? Akaniambia inabidi ulale. Ulale hapa mpaka mimi saa 11 alfajiri nitakuja kumalizia tiba. Ila tiba yangu mimi nasema kuwa wewe hapo ulale. Ila usiogope chochote kile kinachotokea hapa, mimi nitakulinda, kwa maana nitakupa dawa zangu hapa, kuna ulinzi wa mizimu yangu itakusimamia. Yaani bro, niko nachimba pale hiyo futi 1, lakini nilikuwa kama nashinda kama nachimba futi 40 huko, nilikuwa nafikiria mimi nilale makaburini. Ila kiukweli kwa kuwa nilikuwa na shida na nilikuwa na tamaa ya mafanikio, ikabidi mimi nichimbe. Nikachimba, nikachimba mpaka nilipofikia pale, akanambia, akanimiminia dawa, akanambia hiyo sanda nyingine, kipande kingine cha sanda alikitoa mfukoni, kuna mfuko, akakitandika chini, akamimina na dawa, akanambia sasa hapo ilala. Hapa hakuna kitu chochote ambacho kitakachokukuta. Akaniuliza, je, kwa mfano vikija vitu vya ajabu unahitaji uvione au unahitaji uvione? Nikamwambia bwana, kama vinakuja vitu vya ajabu mimi sihitaji nivione, itakuwa vizuri kwa sababu nikiviona nitaogopa, kwa sababu mimi sijawahi kuona vitu kama hivyo. Akabasi sawa, akanipa dawa, funda hii, si hapa ingine nao kwenye uso. Kweli mimi nikalala pale. Kuja kurupuka saa 9 usiku. Yaani kulikuwa na baridi kwa sababu nilikuwa nimepewa kipande cha sanda ambacho kinanifunika huku juu tu, ambayo ingine nilikuwa nimevaa. Nilivyoamka mkojo ulikuwa unanibana, nikaenda nikajisaidia. Yaani zilikuwa sauti za ndege ajabu wa bundi, si yani ndege, yani kifupi ndege wa ajabu wa usiku, sauti za ajabu. Lakini mimi nikachukulia kawaida tu hivyo, nikajipa moyo huku naogopa, nikajifariji kwa kuwa na shida ya mafanikio, nikalala. Mpaka saa 11 anakuja yeye. Alivyokuja yeye tena mimi ndo nilikuwa nimewahi kuamka, akanikuta mimi nishaamka.
Vipi, umeamka salama? Nikamwambia nimeamka salama. Hujaona chochote? Nikamwambia sijaona chochote. Kweli usinifiche, kama umeona chochote kinaweza kikakuzuru. Kwa hiyo mimi naomba niambie nikutengeneze dawa. Nikamwambia ukweli mimi sijaona zaidi ya kusikia tu sauti za ajabu za ndege, bundi, lakini sijaona chochote. Akaniambia sawa. Asa inuka hapo, toka hapo kwenye kaburi. Ukishatoka hiyo nguo ilete. Kweli mimi nikatoka, nikabaki, nikavutoa ile nguo, nikawa sina nguo, akanipa nguo zangu nikavaa. Akaniambia sikia sasa. Maana alikuja na kipande cha mdizi kama kina futi 2 hivi. Futi 2 au futi 1.5. Akakivalisha kama sanda, afa akaja akakitandika pale kwenye shimo ambalo tulikuwa tumechimba. Akaniambia sasa sikia. Yaani umeona ile matatizo yako yote ya nyuma, na mtu ambaye atakaye kugusa wewe kimazingira ya uchawi au kukuloga, basi naye atafanyiwa kitu kama hiki, ni kwa maana atafikiwa, atafungwa kama pipi hivi na atafikiwa. Nikamwambia basi sawa, haina shida, mimi nafurahi kutokana na wewe umenisaidia. Hadi hapa mimi naona mafanikio yangu yanazidi yanakaribia kufikia. Ah, basi sawa, nikachukua chepe pale nikawa nafikia. Nikafikia pale nikamaliza, akanipa dawa zingi za kuoga, zingi za kukeka kwenye uji kunywa. Kweli akaniuliza unaondoka lini? Nikamwambia naondoka Jumatano, kwa sababu ilikuwa kama Jumatatu au Jumapili hivi nakumbuka. Basi sawa, hadi Jumatano utakuwa umemaliza dawa hizi, tumia. Kutoka hapo wewe nenda, ila kitakachojiri inabidi uniambie. Ila ukishafanikiwa inabidi uniletee zawadi yoyote ambayo utakaona hii inamfaa babu yangu, niletee. Kweli lakini mimi nilivyoona pale kwa kazi ambayo alikuwa ameifanya, nikiona akafanya kazi kubwa sana. Kazi kubwa sana, alafu so dau bila kutoa hela hata kidogo inakuwa sio. Mimi nilivyoingiza mkono mfukoni nikampa 30,000, nikamwambia mzee, hii itakulinda bwana, ila nikifanikiwa nitafanya. Basi sawa, haina shida, lakini kwa haina haja ya kutoa hela kwa sababu mimi mwenyewe nishakulizia. Baada ya mafanikio utaniletea hela. Basi sawa, haina shida mzee, hii inatosha fresh hivyo. Kwa maana nyingine nikifanikiwa ndo nampelekea, ambayo kama hongera namuongeza mimi mwenyewe nilivyomwahidi. Sawa, mimi nikatoka zangu kajiandaa nyumbani pale, nikaelekea mpaka mjini, nikafikia Mbagala kwa blaza. Hasa kipindi nafika kule kuna kakangu mmoja, yeye alikuwa kashindwa na maisha, kwa maana ana chumba kipo open tu, ambaye kashindwa na maisha karudi kijijini. Kwa kaniambia mimi nikipata muda nitakuja kuvichukua vitu vyangu nije navyo kijijini Kibaha. Basi sawa, mimi nitakuwa nakaa hapa mpaka utapofanyaje? Ila pembeni kulikuwa na blaza anakaa kwa masuala ya kula nini. Nakula kwa blaza nalala pale. Alafu kodi ilikuwa bado tu kutoka na alipata kazi afu kashindwa maisha mjini karudi kijijini. Basi mimi nikawa naishi pale Mbagala, nikawa natoka pale asubuhi naenda Mbezi nakutana na rafiki yangu tunashoot video ambavyo kawaida kawaida anaposti kwenye akaunti yake. Na basi sawa, kwa kuwa akaunti yetu bado changa, tuzidi kufanyaje? Kupambana. Lakini kila maisha kila siku zinavyoenda, maisha kwangu yanazidi kuwa magumu sana bro. Maisha yanazidi kuwa magumu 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 sana. Yaani kiasi kwamba mpaka naenda location nauli sina, kwa sababu unapoenda kwenye wenyewe ana kamera tu, afu hata hela yeye mwenyewe kazi hana ambayo ya kufanya, anategemea apige picha jioni labda Mbezi pale pale darajani pale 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 stendi. Ah, ndugu yangu sikiliza, mimi maisha yangu magumu, mimi naona hapa nitafute kazi ya kufanya ambayo kanisogeza sehemu fulani. Akaniambia sikia sasa, mimi na mchongo, mimi nikupe mchongo, inabidi uende wapi? Kwa sababu una kipaji, inabidi uende kwa Joti. Joti upo Kinondoni pale, kenda Joti kwa Joti pale itakuwa unyama. Huyu jamaa anaitwa Kwisa, huyo cameraman anaitwa Kwisa. Uende pale kwa Joti pale fresh pale, vilaka vilaka vinatokea sana, unaweza kufanyaje? Kweli akanipigia pande. Nilipofika pale nikapata rafiki pale pale siku ya kwanza anaitwa Mlewa. Mlewa ambaye hata kwenye clip za Joti za vichekesho anaonekana yule kama kidali fulani, kuna yule ambaye Kipunja afu na mwingine kidali kidali hivi, Mlewa. Yule ndo alikuwa rafiki yangu sana ambao akanipokea pale kwa Joti. Kweli sasa pale kwa Joti kulikuwa na kazi nyingi sana zinatokea, interview tunafanya. Lakini mimi kiupande wangu ilikuwa changamoto, kila nikienda kufanya interview waga napitaga. Lakini changamoto kupata kazi, yani kwa maana naacha namba za simu, mwenzangu anaitwa ambao nilopita wenzangu nilopita nao, lakini mimi nikawa siitwi kabisa yani.
Yaani hapo baada ya kupata dawa kwa babu kule na mazingira bado yakawa magumu pia.
Mazingira bado yakawa magumu. Ikabidi ni siku moja nikakaa na Mlewa nikamueleza maisha yangu alivyo, akaniambia bwana sikiliza, internet au mambo ya sanaa haya hahitaji sana waganga, si usafishe nyota, hiyo utakuwa umezingua. At least labda kama ungekuwa na future labda uingie FREEMASON. Ushaona eh? FREEMASON kwa sababu hata Marekani si wapi ipo. Kwa kule kidogo ungefanyaje? Ungetoka, lakini sio masuala ya waganga tunguli haya. Umejisumbua, umetupa hela yako. Akanicheka sana. Lakini mimi nikamwambia basi sawa, haina shida mwanangu, mimi nitapambana hivyo jinsi ninavyofikia bado poa. Sasa maisha yangu kwa magumu, ikabidi mimi nifanyeje? Nitafute kazi. Kwa maana leo nafanya kazi huku, leo nafanya kazi huku. Kwa maana nikipata kilaka kwa Joti tena nafanya, nikipata kilaka sehemu nyingine nafanya. Nikapata kazi pale Kinondoni ya kuokota masekrepa mtaani na toroli.
Kweli mimi nikanatoka pale na toroli na natangaza Masaki, sijui wapi, Salasala huko napita kote, si Chake Chake, Masaki, yani kote Msasani, Leaders kote Mikocheni, nikawa naokota maseklepa, nanunua maseklepa mtaani. Hivyo nikaja Kinondoni pale nauza, napata hela yangu mwenyewe kama 2000 elfu ngapi ya nauli, napata hela ya kula na hela ambayo ya kulipia kodi kule. Sasa mimi maisha ambayo nilikuwa naenda enda, kuna hela fulani tulifanyaga tangazo fulani kwa Joti, tuliandika tangazo fulani kwa Joti, nikapata hela nyingi sana, kama kwangu mimi ilikuwa nyingi sana, kama 400,000 hivi. Ile 400,000 nikaichukua, nikakodi gari, nikapanga chumba Kinondoni cha kawaida tu ila cha umeme, nikakodi nikachukua vitu vile vya blaza ambavyo nilivyoachiwa kule, nikahamishia Kinondoni pale. Kwa nikaona kwa maisha yangu kwa Kinondoni pale, na Kinondoni asubuhi kwa Joti, kuna harakati sijaenda, nachukua hela pale ofisini kwenye maduka ya Sekrepa, nenda natafuta machuma chuma. Sasa kuna siku fulani hivi nilikuwa sehemu moja nakuta naniliwa hapa Moroko. Moroko kuna hapa kuna yadi fulani ya magari kwa nyuma hivi, kuna, kabla hujafika darajani kuna yadi magari. Kulikuwa kuna mstimu fulani hivi umeandikwa, kulikuwa una kibango ile mstimu umeandikwa jiunge FREEMASON, afu kulikuwa kumeandikwa namba za simu. Mimi bila kusita, bila kuogopa, nilivyoziona zile namba nikazichukua. Nilivyozichukua nikapiga pale pale, namba zikazipatikana, lakini muda huo nilikuwa nishazi save kwenye simu yangu. Basi nikasema ah, huenda labda leo tu huenda nikazipata kwa siku nyingine. Kweli miti taa, nikaendelea na mishe zangu. Kuna siku fulani nilikuwa nimekaa hivi, nilikuwa nimeenda kwenye interview ya movie ya Majagi. Majagi ilikuwa na interview ya movie naniliwi Zahanati ya Kijiji. Nilivyoenda Zahanati ya Kijiji kule Kigamboni kama tulienda mpaka Cheka kule kufanya interview. Ah, dakika moja tukaona kuna kona nyingi, tukaacha namba za simu. Lakini ndo ile interview mimi nilidharau, ushaona? Lakini kuna wenzangu kibao ambao wameitwa wameenda wamefanya ile kazi. Japokuwa mimi sijaenda, ambao mimi sijapigiwa simu, nikesi nyota yangu bado. Siku nimekaa pale Kinondoni na mawazo yangu, sina hela. Katika kumbukumbu nikakumbuka, ah, mimi sina namba za FREEMASON, mbona niwapigie tena? Nilipowapigia akapokea mtu, yule mtu alivyokuwa anaongea kidogo alinitisha. Kwa maana alikuwa anaongea ni kama pasta, pasta, si pasta, yani kama mtu fulani wa heshima fulani hivi. Habari yako, salama, unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Abduli. Shida kubwa ni nini? Nikamwambia bwana, mimi nimepata namba zako kwenye mstimu hapa Moroko. Akaniuliza, hizo namba umepata kwenye mstimu au kwa agent yetu? Maana sisi hatuwekagi namba zetu kwenye mstimu. Nikamwambia bwana, nimepata kwenye mstimu. Aka basi kama umepata kwenye mstimu, huyo ni agent yetu kaziweka, kwa sababu sasa hivi sisi ni chama huru, tupo kokote. Kaambia sawa bwana, lengo lako kubwa ni nini? Nikamwambia lengo langu mimi nijiunge katika chama chenu. Nijiunge katika chama chenu ili nipate mafanikio. Je, unajishughulisha na nini? Nikamwambia mimi ni mwanasanaa. Basi sawa, sisi tutakuelekeza. Nikamwambia licha hivyo pia mimi na ndugu yangu na rafiki yangu ambaye nipo naye napambana naye, kwa naweza nikaja naye. Na basi sawa, haina shida. Wewe kwanza kaongee naye, alafu nijulishe, alafu mimi nikupangie lini uje kwenye kanisa letu. Basi sawa, haina shida. Mimi muda ule ule tulivyozunguka mizunguko nikapata 200 300 sekrepa kadhaa kama kilo kadhaa, nikarudi nikamtafuta Mlewa kwa sababu nilikuwa kama na fulani na shauku fulani hivi. Nikamtafuta Mlewa. Mlewa, vipi mwanangu, fresh? Bwana mimi katika kupita pita zangu nimekutana na mtu hivi bichi kule, nikamdanganya sasa. Nikutana na mtu bichi hivi akanipa namba za FREEMASON. Kaniambia mimi nikiwa tayari muda wote nijiunge mafanikio bila gharama yoyote, yani hakuna si kafara, hakuna nini, yani kujiunga ni chama nini, chama huru.